Esther Mbagari aliongoza timu ya wanawake ya magereza kupokezana kijiti kujipatia ushindi baada ya kukamilisha mbio hizo kwa muda wa sekunde 46.60, ilhali timu ya Police A na Police B zikamaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Imali alimaliza kwa muda wa sekunde 47.11, ilhali Veronica Mutua akamaliza katika muda wa sekunde 48.12. Mbio hizo zilitumiwa kuandaa timu ya Kenya itakayoshiriki katika mashindano ya dunia mbio za kupokezana kijiti mwezi Mei jijini Nassau, Bahamas.
So this year I'm looking forward to making to the 4x1 team, the World Relays. It will be a good test.
We want them now to compete here locally, and then we select the team that will be competing in Bahamas. And before that, we will have the relays in the US. And then from there now, if everything goes well, then they don't have to come back. They can actually go from there to Bahamas.
Katika matokeo ya mbio nyingine, Millicent Ndoro alishinda mbio za mita 100 kwa kinadada baada ya kutumia muda sekunde 11.57, ilhali Esther Mbagari akamaliza wa pili katika muda wa sekunde 11.77, naye Eunice Kadogo akafunga orodha ya tatu bora. Rukia Nusra na Doreen Waka walimaliza mbio hizo katika nafasi za 4 na 5 mtawalia. Emmanuel Kiprop alishinda mbio za mita 1500 kwa wanaume na kwa piku Vincent Keter na Amason Kireu waliofuatana katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Washindi katika kila kitengo watafuzu kwa awamu ya tatu ya msururu huo itakayoandaliwa mwezi Machi.